Ni siku nyingine tulivu ukiwa unaimaliza kinamna hiyo, lakini hutaki kuimaliza ukawa unaondoka kwa mbio mbio, kwa sababu nafahamu kwamba tarehe 26 katika viwanja vya viongozi, kwa maana ya kwamba Leaders Club kinanuka kweli kweli. Peak Time Promotion wakiwa wanadondosha mzigo mzito baada ya kimya cha muda mrefu. Wanarudi kivipi? Tayari ushasikia tetesi dodosa dodosa, na ni ngumi ambazo inakuwa ni festival, yani kwa maana ya kwamba kuna ngumi na burudani ya namna tofauti, na ni siku ambayo inakutanisha mabondia wengi sana, mabondia wakongwe, mabondia vijana katika mapambano tofauti tofauti. Na leo ni wiki nyingine tena nawakaribisha hapa nikiwa na uongozi au mratibu wa Peak Time Promotion Bwana Hatib pamoja Bakari pamoja na bondia Faraji. Wewe hayo lingine wala usiliseme, wewe sema Torres tu. Ukitaka kumalizia malizia kichwa kisicho na ubongo, alafu utajua kwamba kwa nini kichwa hiki hakina ubongo. Lakini pia Torres leo kaja na mtemi wake, pambano lililopita tu huku alilambwa. Sasa sijui leo kutakuwa kuna mazungumzo gani bwana. Bwana mdogo hapa anaitwa Adam Peter ambaye leo anakanyaga studio zetu kwa mara ya kwanza. Karibu sana. Hatib, mambo vipi?
Poa poa kaka, tuko vizuri kaka.
Tuko vizuri? Naona umerudi kivingine.
Kuna ni Vitasa Festival. Sisi ni Da Boxing Derby kwa maana ya Peak Time Media, lakini Azam TV wao wameitaka iwe ni Vitasa Festival.
Yeah.
Sio tu Vitasa Fight Night, tunaanza mapema.
Festival.
It's a festival, tunaanza toka mchana, burudani za hapa na pale zinazohusiana na boxing, zisizohusiana na boxing, ili mradi ni burudani. Tunaanza pale mchana, usiku tunaingia kwenye fight night, shughuli inakwenda.
Shughuli inakwenda. Bwana Torres, nimeambiwa kwamba bwana Nyoshi kakuajiri mwanangu, kwamba kabla hujaingia ulingoni kwanza utacheza sana yenu na FM Academia. Uongo mwanangu Faraji?
Ah, kabisa kabisa. Tutakuwepo mapema tu pale viwanja vya Leaders.
Watu waje wapate burudani.
Ya, watu waje wapate burudani ya kutosha tu.
Kweli kweli Torres huyu tulimisi kwamba Torres kweli anarudi anatupa burudani ya maana.
Ah, burudani kama zote zitakuwepo siku hiyo mapema tu hapo ndani ya viwanja vya Leaders. Uwahi tu mapema pale, au kama ukiwa hutopata nafasi ya kusogea viwanja vile vya Leaders, unaweza ukalipia kingambuzi chako cha Azam TV ukaendelea kupata burudani mapema tu.
Huyo ndo Torres bwana, anajua marketing kuliko Kazaba, tutakuajiri Azam hapo. Uko vizuri sana.
Ya.
Leo amesahau neno lake moja, ubabe tu.
Bwana ubabe mbona hamna? Bado itakwenda kwenye ubabe.
Linakuja.
Shughuli inakwenda ya ubabe. Adam, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Hivi Adam na miaka mingapi?
Mimi miaka 22.
22. Yaani mimi hapa kwa staili zangu ni kurudisha, yani kama nataka kupeleka mamtoni hivi na kuweka 16. Uko vizuri kabisa.
Mimi niko poa, niko vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejisikiaje kukutana na Torres humu ndani leo?
Kwanza namshukuru brother nimekutana naye. Mara yangu ya kwanza kuja Azam hapa. Nashukuru kwanza Azam Media kunipa fursa hii kuja hapa. Vile vile namshukuru brother Torres nimecheza naye. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Simpingi, yuko vizuri.
Yuko vizuri? Kwa sababu blaza tunamfagilia.
Hapana, hapana. Heshima yake lazima nimpe brother, kanizidi.
Ya, lakini wewe umekuwa ni bondia kijana Adam, na umeangalia kuna mapambano ukuwepo ulingoni, kuna mapambano umebahatika kuangalia kupitia Azam TV. Wewe unaona vipi mapambano yanaandaliwa na Meja Semunyo na Peak Time Promotion?
Kwanza sasa, yani kwanza buti zinakuwa kali, afu kupi zinakuwa nzuri. Yaani inafika stage mpaka yani familia ilali mpaka angalie mechi fulani wanapigana na kutani kwamba ile vibe mtaani inakuwa hatari. Yaani watu hawalali tunasema kiufupi yani. Mpaka ni buti zinakuwa ziko nzuri. Meja kwamba kiufupi kwamba anaandaa buti nzuri. Na mimi hata tarehe 26 kuna buti zipo nzuri. Kwanza ningependa kusema kwamba hii buti tarehe 26 mimi na Abdalla Ponda yani. Bwana tutapigana. Yaani tutapigana.
Mtapigana.
Tutapigana.
Yo utapigana utampiga.
Yaani kiufupi yani ile mimi nitampiga. Yeah. Sababu najua anafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi. Ila tarehe 26 viwanja vya Leaders, afu Goma liko nyumbani yani kwamba Goma liko nyumbani pale Kinondoni na Magomeni sio mbali. Kwa mimi nawaambia tu Abdalla Ponda mwanangu safari hii yani kwamba dai bwana, sababu hakuna aliyevunja rekodi yangu. Nashukuru Mungu, ya hakuna aliyevunja rekodi yangu. Sija kupoteza na sitaweza kupoteza.
Wacha toka uanze professional hujawahi kupoteza.
Ya toka nianze professional. Kwa mimi naamini kwamba tarehe 26 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Abdalla Ponda kazi anayo.
Hivi Torres hujawahi kupigana Ponda?
Hapo ndo sijawahi kucheza naye.
Anakukimbia kimbia.
Ah, sio uzito wangu kwanza. Mimi najuaga nakimbilia uzito ambaye sio wangu, kwa sababu wengi unakuta mabondia wanakuwa wanaogopa ogopa mechi. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikacheza na bondia na kilo 55, naweza nikacheza na bondia kilo 57, mimi na kilo 53, 54 na nikacheza naye vizuri tu.
Wangu alikuuliza, naiona hii picha hapa hii Torres iliyoko hapo hiyo hewani hiyo.
Ya.
Hii ulienda nao kwa uzito sawa sawa? Maana naona kama mzungu kakubali hivi.
Hiyo ilikuwa duniani hiyo. Kilo 52 hiyo. Katoa kilo 52, mpinzani mwenyewe nikatoa kilo 52.
Au ulipunguza?
Yeah. Ndio kilo zangu mimi Superfly.
Mwanangu hapa nakuona kama ubishi, ulipigwa kiuhakika. Maana yake sioni hata umekunja sura nini.
Hiyo mechi bwana iliisha raundi 6, tulimpiga mzungu vizuri tu, ilikuwa Dubai. Hii hapo ilikuwa ya Uingereza.
Hii ndio ya duniani.
Hii ndio ya duniani kwa Malkia Elizabeth hiyo. Yeah.
Huku ndo kwenyewe huku.
Tulionyesha ubabe sio wa nchi hii.
Unajua katika kitu Torres ninachotaka, kuna watu tulipiga story hapa hawakuipata vizuri.
Yeah. Ndio.
Yaani nataka kwanza unichangamshie baraza kwa maana ya kwamba wewe ulienda kupanda ndege, si ndio Torres?
Kabisa. Ndio kabisa.
Ulipanda ndege hii.
Yeah.
Sasa mimi najua kwamba hii ndege ya kwenda duniani hata ambao wanasafiri waga inawasumbua. Sasa hebu niambie, Torres uongee Kiingereza? Torres hujapanda ndege? Kwanza ulipanda ndege gani? Yaani safari yako ilikuwaje kuingia Uingereza Torres?
Ndege ya kwanza mimi kupanda.
Yaani kwenda wakati unaenda yuko Malkia.
Nimetoka hapa Julius Nyerere hapa nikaelekea Addis Ababa, nilipanda Ethiopia Airlines. Nimeshuka pale Ethiopia, imebidi nibadilishe ndege na nimeondoka peke yangu, yani mimi nilitumiwa tiketi tu. Unaona bwana. Nimefika pale Ethiopia Addis Ababa nikasoma tiketi pale na imeniandikia geti C namba 16, kwa hiyo nikaanza kutafuta, yani kuanzia hapa yani unatembea labda mpaka karibia na mataa kule TOT kule. Kwa hiyo natafuta geti C namba 16.
Wewe unatafuta geti tu hapo. Mpaka leo bado unaikumbuka hii.
Hiyo ndani kwa ndani, yani ndani kwa ndani uwanja wa ndege. Tembea nimetembea mpaka nimefika hiyo. C 16 ndo hapa, nikaona wenzangu wamekaa huko kwenye vitu wanasubiri ndege muda ufike. Na muda umeandikwa kabisa pale, bwana ndege inaondoka hapa saa 1:00, saa 4 ndo muda wa kuondoka. Maana huku sisi tunaondoka saa 1. Kufika Ethiopia pale ni mwendo wa masaa 3 4. Umeona bwana, tumefika pale kama saa 3:30 hivi mpaka saa 4 ndo muda wa kuondoka. Kwa saa 4:30 tumefika pale, nimekaa sehemu ambaye ndege muda ukifika tunaitwa kwenye geti pale.
Kwenye geti pale.
Kweli nilipofika, yani sometimes unajua kama mtu hujui kitu lazima uulize. Nimewafuata wale Ethiopia, nimemuonyesha tu tiketi. Hey bro, safe. Nimemuonyesha ile pale kweli kaisoma ile tiketi. Ah, good. Kanielekeza mimi kweli nikasonga nikaenda nikastay pale. Ulipofika muda wakaanza kutangaza.
Ndege namba ngapi sijui nini?
Ethiopia Airlines, go to nani UK London.
La Heathrow. Heathrow hiyo.
Wakataja la muda pale, nikajua sasa muda ushakaribia.
Ndio hili
Nikicheki pale muda ndo ule ule. Tukanyanyuka foleni pale, mwendo wa kukaguliwa, unaingia kwenye ndege. Nimeingia kwenye ndege, ndege imetembea.
Si tulijuaje sasa kwenye ndege hapo?
City, sina inasoma pale city. City nasoma pale kwenye tiketi.
Hiyo kupata tabu.
Nimesoma kwenye tiketi city, nimeiona namba fulani. Nimeenda nimekaa kwenye siti fresh, kwa sababu ukifika pale, ukifika mlangoni tu kwenye ndege wanakuonyesha. Anachukua ile tiketi wale wahudumu, anachukua tiketi, anaichana, anakuambia nyosha kule moja kwa moja. Umeona bwana? Kwa hiyo unanyosha kule, unaenda unaangalia siti namba zimeandikwa pale. Cheki siti, siti yangu hii hapa, unakaa.
Ulikuwa dirishani au katikati?
Nilikaa ilikuwa kati.
Pembeni unaongea Kiingereza Kiswahili hapo huku kulia na kushoto kwako.
Yaani hapa hamna Mswahili, mwendo wa ngeli tu. Mimi Kiingereza nimeenda kujulia kwenye ndege.
Humo humo.
Humo humo kwenye ndege.
Kwa hiyo hao waliokaa hapo uliwanunia. Kulikuwa mna mchumba hapa nini hapa wazali?
Nimekutana tu na Mwethiopia mmoja, mwingine alikuwa mtu wa Uingereza, mzungu. Umeona bwana. Safari ilienda kama kawaida. Ubabe tuliendelea.
Wale wanaokuja pale kuna maneno tu yanasikika mwishoni, chicken beef. Maki maneno mengi ulichukua nini?
Wazee wa chicken rice,
Chicken beef mwanangu.
chicken rice.
Yule kuku mweusi yule, wako na kuku mweusi wale.
Kuku karostiwa, kinoma noma.
Hapo kushiba sasa.
Kama kawaida, sasa utashiba ukifika. Tulipofika pale nini fresh, nimekaa kwenye siti, wamekuja wazungu pale, wanaanza kutangaza sasa ile mida ya kufunga mkanda nini, funga mkanda. Umeona bwana, ndege bwana na muda unaanza, ndege inaanza kuondoka, anatangaza Kiingereza hapo, lakini wewe unaelewa kabisa kinachotangazwa kitu gani. Umeona bwana, fika muda ndege imeondoka pale kutoka Ethiopia pale mpaka Uingereza, mwendo wa masaa kama 9 hivi. Upo juu ya ndege tu. Kwa nilipofika kule nini, yule promoter Na chat chat naye WhatsApp pale. Kaniambia umefika.
Umeunganisha wifi pale pale Heathrow pale.
Pale pale Uingereza nimeunganisha wifi fresh.
Umeunganisha wewe mwenyewe, ulijuaje kuna wifi?
Nimeunganisha fresh.
Eh?
Pale ukiingia tu mwenyewe, ukiingia tu wifi pale inakusomea kabisa pale pale.
Ubabe.
Heathrow.
Inakuja tu wenyewe, sio paka tu uingize nani email na ma password, hamna password.
Ma password nini?
Kwa sababu kuna wengine ambaye hawawezi kuitambua hiyo password au hawawezi kwa hiyo hapa ni pale wameunganisha moja kwa moja, ukifika ukiunganisha tu inasoma yenyewe tu chapu pale.
Duniani huko.
Airport UK London ukiunganisha tu imekubali.
Heathrow hiyo.
Mwendo wa kuchati pale, kaja promoter kanipokea pale fresh, peleka hotelini. Nimebisha kama wiki 3 hivi Uingereza.
Sasa kuna swala la hotelini, mtu yote akienda, wewe nyumbani kwako ni funguo komeo.
Ndio.
Ulikuwa ushazoea zile za kadi.
Kadi, mwendo wa kadi.
Sasa ulifanyaje?
Mwendo wa kadi ukifika ni
Maana nasikia ulilala mlango wazi.
sio kweli.
Uliweka kiti, uliogopa kufungua kwa kadi. Torres, usitaki kuniayusha, hiyo story nimepewa. Ulifungua kwa uliogopa ukasema mlango utajifunga.
Uzuri wake nilipofika kuna dereva yetu mmoja hivi ambaye ndo alikuwa anatu drive. Umeona bwana, ndo nilikabidhiwa yeye, ndo alikuwa na stay naye chumba kimoja. Umeona bwana. Kwa hiyo dereva yeye ndo kidogo alikuwa mzoefu na alikuwa ananiongoza katika mazingira yake kwa sababu kule sikwao.
Kwa hiyo amekusingizia kwamba ile uliona hii isiwe tabu ukaweka kiti pale.
Sio kweli.
Au ni Fadhili Majia huyo?
Sio kweli. Sikuwa na ushamba wote.
Lakini naambiwa umekula kiporo. Nini kilitokea ukala kiporo?
Kuku mzima. Kuku mzima nilikula.
Ikawaje?
Kuku mzima nilikula, afu dakika ya mwisho yani kuku ile nikashindwa kummaliza bwana. Afu mimi ndo nimefika first one nikaona dai bwana, huyu kuku nimeshindwa kummaliza, imebaki vipande kama vitatu viwili. Hivi siwezi kuvitupa, afu usiku, si unajua? Ngoja nivibanke hivi asubuhi kukicha nini? Mchaka mchaka unaendelea. Nimevibakisha asubuhi nimeishi navyo.
Alafu unashuka chini unakuta breakfast la nguvu. Watu sio hatari. Lakini uzoefu baada ya hapo kwenda Dubai nini mambo yote yakawa umeshazoea.
Yani BA, yani mapema sasa hivi mimi mwenyewe naweza nikaanza kuwa wakala muda sio mrefu nasafirisha mabondia.
Kwa hiyo wakizikajaga za kwako.
Mapema.
Bwana Beka, Torres waga bwana ama hizi story.
Naam, naam.
Unajua nilipewa story leo nataka nipate uhakika. Maana niliambiwa bwana Torres alipofika alipoweka ile kadi ndani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani alipofunguliwa ile akawa anatafuta kitasa.
Mm.
Kiko wapi? Akaona isiwe tabu. Sasa mimi nitaingia vipi? Akafungua ule mlango akaweka kiti. Kwamba hapa nisipate tabu mimi kuingia na nini. Lakini Torres sasa hivi anatupanga. Atakusema kwamba mambo yote yalikuwa sawa sawa.
Alikuwa anachanja chanja.
Sio kweli.
Ya, lakini Atibu, haya ni mambo, ni moja ya mabondia ambao mara nyingi mabondia waga wanafunga ukweli.
Ndio. Mm.
Kuna mabondia miaka ya nyuma huko walikuwa wanapanda ndege, alafu mapromota akishuka anamwambia bwana, kile choo ulichotumia na chakula ulichotumia tunakata katika hela tuliyokupa.
Eh.
Mabondia wengi wakubwa tu wamekutana nazo sana hizo.
Eh.
Kwa hiyo Torres si mjanja, yaani wewe sio mshamba mwanangu. Wewe sio mshamba, yaani wewe mjanja sana au vipi?
Kabisa kabisa.
Safi. Sasa tuangalie hiyo festival Atibu.
Ndio.
Ni baada ya ukimya muda mrefu, ni pambano ambalo watu walitarajia kuona vitu vingi sana ndani na nje ya ulingo.
Mm. Ndio. Kabisa.
Imeitwa festival, lakini ni dabi ya Dar es Salaam kwa maana nyingine.
Yes, yes.
Nini ambacho sisi wenye kiu tutaenda kukutana nacho siku hiyo?
Mm.
Kwa nini tuje mapema pale?
Kwanza wanamuita rais wa milele, Nyoshi El Sadati.
Yeah. Ambaye hajui Kiswahili mpaka leo.
Hajui Kiswahili mpaka kesho na anauomba uraia.
Kaka miaka mingapi hapa? 20.
20 huko.
Ehe.
Sasa yeye ana jambo lake na amepania kweli kweli, na tunamfungia stage yake pale. Yeye anakiwasha muda wote kuanzia saa 10, yeye na bendi yake watakuwa wana jambo pale linatupeleka mpaka jioni tutakapoanza kwenda kuomba tuzime mziki ili mchezo uweze kunani. Lakini pia hapo katikati kutakuwa na break za hapa na pale, burudani kutoka kwake. Ukiacha hiyo, tuna list ya wasanii. Hii inazungumzia matukio ya nje ya ulingo.
Ndio.
List ya wasanii kubwa tu kwa mapenzi, wanapenda kushiriki na watu wao. Unajua mabondia wengi ni vijana wa mtaani wanaokaribu sana na hawa watu wa burudani.
Watu burudani hao.
Kwa hiyo tuna request nyingi, tunajaribu tu kupanga vizuri, na natumai Azam TV shejo yenu mtatusaidia pia tuweze kuzimerge kwa pamoja haya matukio.
Yeah.
Lakini kwa atakayekuja siku ile, kwa kweli kwa pale kwanza atakayekuwa nyumbani ni Kuna vitu vingi sana ambavyo atakuwa anaviona, kujifunza kwa wale ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kujifunza kuelewa taratibu za boxing, kuona hawa mabondia walipotoka, walipo target zao na nini, vitu kama hivyo.
Hasa wale ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam wale.
Lakini atakayekuja uwanjani yeye sasa ni hiyo, maana atachagua aburudike sehemu gani. Tuna surprises nyingi sana, lakini setup pia ni ile ambayo inakuruhusu uenjoy, yani haujabanwa. Unajua uzuri wa kutumia uwanja ni una eneo kubwa.
Ndio.
Kwa unaweza ukaja ukakaa kwenye kiti chako kuangalia ngumi, lakini ukinyanyuka ukasogea pembeni ukakaa na jamaa zako. Tumeweka setup ya meza ili watu waweze ku experience vile ambavyo wenyewe wamezoea kukaa kwa pamoja. Kaa wewe na washikaji zako 10, mmeamua mmekaa mnaangalia ngumi huku mna enjoy kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Na hata wanaokuja, hata parking, setup ya parking pia.
Ndio.
Kwa mfano mtu wa VIP tangu anaingia anajikataa na mtu wa regular mapema kabisa.
Pesa yako ndio inapokupa sehemu sawa sawa.
Pesa yako inakupeleka unapostahili. Kwa unakuja na gari yako sehemu smart, umepaki, utapokelewa, utasajiliwa kidogo, upewe wristband pale, unaingia zako ndani. Una chakula, vinywaji kwenye ulingo ndo kama hivyo, bout zile back to back. Kila bout unayohitaji unaona kabisa, hii mbona kama, hii mbona kama, yani unaona hii mbona kama hivyo.
Kama domain yenyewe.
Kwa hiyo kiukweli tumewaandalia kitu kizuri, yani hatuwezi ukawa ukimya wa muda mrefu afu mkarudi tu kawaida. Uliona hata utambulisho tu wa fight yenyewe, kile kijiji tulichokuwa nacho Mabibo, burudani zilizokuwepo pale, ma surprises yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Kwa wapenzi wa ngumi kwa kweli walienjoy. Naamini hata wa majumbani wanaweza kutoa ushahidi wao wa yale masaa matatu.
Na inaanza saa ngapi shughuli siku hiyo? Yaani kwamba nasema ni, yani kwa najua kwamba huwaga katika vitu ambavyo mnavifanya Peak Time huwa mnazingatia sana swala la maadili, kwa maana ya kwamba watoto by saa ngapi wanatakiwa wao wametoka, na nadhani ndio maana mmepanga paka ngumi za mapema kabisa ili nao waweze kupata burudani.
Kweli. Kabisa, ili nao waweze
Kwa hiyo shughuli inaanza saa ngapi kabisa?
pale milango iko wazi saa 6, saa 6 mchana, lakini saa 8 kamili matukio rasmi yanaanza.
Saa 6 mchana.
Sasa tutakuwa na, kama ratiba zitakuwa zimebanana, tutakuwa tuna bout kama 5 za kuanzia saa 9 mpaka 10 ili ziende mpaka 12 tuanze session ya pili ya zile, yani tumezitenga kwa session. Hata kupima uzito, nafikiri kuna baadhi ya mechi zinaweza zikachezwa siku ya kupima uzito. Kuna watu wanataka kufanya kitu chao, tunawasikiliza.
Okay.
Yeah, maana yake setup itakuwa imeisha mapema. Tarehe 23 Mungu akipenda tutakuwa tumeanza, 24 tumemaliza. Wanapokuja kupima uzito tarehe 25 tayari kuna mazingira hata kama watu wataka kucheza. Kwa watu watakao kuja kwenye uzito wanaweza wakapata 1 2 3 za hapa na pale. Unajua boxing ina kaulevi fulani hivi, yani watu wakianza titi unaweza kukuta watu unatulia ni.
Tayari mmetulia kabisa na nyumbani umepasahau.
Kabisa kabisa.
Well, hii ni intro tu ambayo unaipata katika kile ambacho tutaendelea nacho kwa siku ya leo tarehe 26 Leaders Club. Na nikwambie tu ngumi ni moja. Tarehe 26 only place for you to be, au sehemu sahihi kwako wewe kuwepo ni pale katika viwanja vya viongozi Leaders Club Kinondoni. Mjanja yoyote hawezi akapapotea katika eneo hilo. Kwa nini nikwambia hilo? Mabondia wenyewe watazungumza kuhusiana na eneo hilo na mapambano ambayo wanayo, lakini pia Hatib ataendelea kutupa kile ambacho Peak Time Promotion na Azam Media au Azam TV wamekiandaa. Twende kwa matangazo, tutarejea. Naam, tunarejea na bado tuko katika Wednesday Sports Show ambayo tuko nayo kwa hivi sasa, na nikueleza kwamba leo hii kuelekea mapambano ya tarehe 26 bado tunakiwasha. Yaani moto ni ule ule, hamna kutulia, hailali. Yaani leo hii unaweza ukashangaa mpaka ifike 26 mimi ni mwendo wa t-shirt tu, kwa sababu na mimi napiga padi hivi sasa. Katumbo Kanaondoka ondoka hivi. Uongo mwanangu, mbona kitumbo sikinaondoka?
Anakiona.
Eh? Bado mafuta mafuta tu haja katika katika hapa.
Wewe kama mimi.
Eh?
Yeah.
Niwe fresh kama wewe.
Yeah.
Babu nitakuja kupiga padi. Ila sikia kocha wako noma.
Hana shida, yuko vizuri.
Eh? Anageuka kama mnyama ndio ufika pale ajue nani.
Yeah.
Eh? Sije kanapewa kama zile za mashaulini zile. Unajua kuna makocha fulani wanatoa za mashaulini daka jiwe. Eh? Umeelewa?
Yeah.
Kitu kama hicho. Lakini sasa nikuulize Adam, katika uhalisia tu. Wewe maandalizi yako mpaka sasa hivi yako vipi? Yaani asilimia ngapi umekamilika kabla ya pambano lako?
Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika maandalizi yangu mimi niko vizuri. Niko vizuri, sina jeraha, sina tatizo lolote. Niko vizuri. So mechi kubwa hii, mechi yafanyika nyumbani tarehe 26. Siwezi nikaangusha ndugu zangu wa Kinondoni, ndugu zangu wa Magomeni. Naamini kwamba naenda kufanya kazi nzuri yani. Yaani mimi niko fit kwenye mazoezi, niko vizuri. Yaani zidi kocha wangu Babu Jona ananitrain vizuri yani kwamba nimpe shukrani za dhati sana hapa zangu Babu Jona, yani kwamba ananitrain vya kutosha yani kwamba. Mimi naambia kuna kitu kinaitwa huruma sio malezi, tarehe 26 lazima
Ndio haya mazoezi unayofanya?
Yeah.
Eh? Ndio mazoezi unayofanya?
Yeah, mimi ndo mazoezi yangu yale pale. Yaani nakamua mazoezi nafanya kweli yani kwamba sitanii, kwa sababu ngumi ndo kazi yangu. Ngumi ndo kazi yangu. Kwa hiyo niko serious na kazi yangu nafanya.
Eh? Torres, unaona shughuli hiyo?
Hauna kazi.
Uliakanyaga wewe Torres.
Ah, hiyo ilikuwa sparring. Hiyo ilikuwa sparring hiyo. Mechi tarehe 26 viwanja vya Leaders.
Eh. Nini? Ipi? Kwa nini? Sio unacheka hapa. Mimi nimesikia na vifaa makusudi. Ulisikia kule inalia kwenye pupu. Nimesikia vizuri, nimesikia kwenye speaker pale.
Mimi sikujua tu.
Nimesikia.
Lakini nilisikia.
Ni kwamba akigusa, kwa nini usiweke kwa pembeni hapo? Pembeni yake.
Huruma sio malezi.
Pasha vipi Pasha? Eh? Bwana umerudi kwenye nani? Umerudi au karakta yako ilichinjwa kabla ya nani? Lakini simeanza tena. Kwani alikufa? Si yuko hai? Sikaa Chacha anageza na sauti yako pia. Maana Chacha naye ana njaa. Sije kaa anageza sauti. Ah. Na hatari nye. Nasikia katika kuweka sauti unaweza ukajikuta siku unakoa siku nzima uweki sauti. Kwenye nini? Ah, mimi nishamaliza kazi tokea wakati wa Sultani. Mimi nimenyonga sana watu. Sitaki hizo shughuli, nyinyi mnakosa character mnaniitwa mimi siku kwenye kunyonga. Kuna mtu anayenyonga huko? Nipewa character mtu anayenyonga tu kwenye ile Sultani ile.
Kwenye suti.
Kwenye maamuzi ya kunyonga mimi ndo nilikuwa naingia pale kwenye, mimi ndo mwenye maamuzi sasa, naletewa kesi zile.
Wewe ndo anyongwe au asinyongwe?
Well, tumerejea kama ndio unawasha TV yako, tupo hewani na kipindi ambacho kinaendelea hivi sasa, tukiwa tunakupa katika Wednesday Night Show kwamba ile tarehe 26 Leaders Club panawaka moto. Na nikwambie tu Dar es Salaam nzima tarehe 26 kama unataka kuangalia ngumi basi miguu yako, mikono yako, akili yako, unaenda Leaders. VIP, VVIP, nomo na kule kwangu mimi ninapopapenda oya oya, yani pale shangwe muda wote. Tunajuana wenyewe watoto wa kitaa kwamba kule nyuma unaweza kaona kama vile kuna fuso limetoboka tanki. Bwana kwamba hii smoking machine inatoka wapi hapa, lakini ndio wenyewe wanajua, wanaongea lugha moja, wala uulizi kule. Unajua kabisa kwamba mwanangu hapa sisi ndio tunaiangalia kwa kupitia huku. Unaweza kumsikia mtu anakuuliza bwana hivi ile ni knockout au nini? Hiyo ndio ngumi yetu sasa. Lakini nipo na Hatibu, niko na Faraji Torres, kichwa kisicho na ubongo, na nipo na Adamu. Adamu, umeniona mimi sasa hivi mwendo wa t-shirt.
Yeah, nakubali.
Maana unaambia kwamba hata ukikaa pembeni ya ulingo unatakiwa Ila nimekata watu wakiniona wanaona mwongo hapa au?
Umepungua sasa hivi.
Sio kama mafuta mengi.
Unaona? Hamna mafuta hamna. Umepungua sasa hivi. Nafanya mazoezi naona.
Babu sio unanikoga afu nakuja kuyakanyaga pale mnapofanya kwenye kitaili chenu pale wapi Aga Khan pale, afu mnanitesa pale. Maana mna kitaili chenu pale, sio?
Hapana, hapana, hapana. Umepungua sasa hivi kiongozi.
Kabisa. Sasa Atibu, usimuona mimi nishakuacha sasa.
Mimi sikushauri.
Ni kwa nini?
Yaani kwenye kutaka kuingia kwenye haya
Kupigana sipigani mwanangu.
hata kwenda tu kwenye session zao. Wewe twende huku huku kwetu tunafunga kimziki, tunarukaruka.
Babu ile sifanyi. Inatesa sana ile.
Kweli? Mimi nakushauri bora huku.
Wala bora huko.
Kule kuna
Wanasema right inauma.
Jibu natoa damu.
Jebu inatoa?
Damu.
Hayo mambo. Sasa uko tayari mwanangu?
Na mimi niko tayari mwana.
Kocha anasemaje? Kwa sababu kwanza hujanipa ma technique ya kocha wako. Anaitwa nani?
Babu Jonas.
Yeye aliacha ngumi.
Yeah.
Aliacha ngumi. Akaona kwamba kuna sehemu sasa aende akawanyoshe vijana.
Na kuna tunyosha kweli.
Anawanyosha kweli.
Tunyosha. Yaani nafanya mazoezi mpaka nasikia kama kuumwa yani. Yaani nafanya mazoezi mpaka nikirudi nyumbani hata kula utamani nasema mimi leo sili bwana. Yaani chakula kiona kile pale lakini na bwana bwana inatosha, niacheni nikalale. Mazoezi yamekolea. Yaani usikia tamu ya kula, usikia mwisho tunakaa tu hivi yani jamaa vipi huyu? Ushaanza kudata, sio kudata ni kwamba mwili wenyewe unaona kula da niacheni kwanza.
Kwa mfano kama hii unaifanya, wapi sehemu ngumu katika haya matairi?
Bwana somo kwanza muona matairi kuyabeba tu kwanza. Yaani ile tunafanya yani pale nilifanya mazoezi mpaka ifika station nikamwambia mjomba muda huu, naambia kocha muda huu. Hiyo saa 6 inaelekea saa 7 kwa sababu kwanza tunaanza mazoezi kuanzia alfajiri saa 11 naenda kwenye ngazi Manzese nakimbiza, nikitoka kwenye ngazi narudi mtaani.
Sita mchana hiyo.
Rudi mtaani na kuna program ya kocha. Piga begi. Kwanza toka ngazi naingia uwanjani. Hapo na kibao uwanjani na sprint sana. Toka uwanjani naingia kwenye kupiga begi nyumbani. Piga sana begi. Ikifika saa 4 hakuna kupumzika mzee, ingia uwanjani. Hapo kwa sababu nyumbani kwetu karibu na uwanja wa mpira.
Okay.
Goma linaanza. Hiyo siku nipiga mazoezi mpaka saa 6, naambia mjomba saa 7 muda kula hakuna kula, twende kazini. Sio nataka ushindi, kaambia mimi ndo nataka ushindi. Bwana nirudi, yani nisikia ule mwili kama sio wangu. Sababu ile matairi kutoka mazito, afu tipiko kwa tairi moja, nikitoka hili naibua hili. Mwisho siku nikabeba hadi matairi mgongoni. Namshukuru yote tisa, kocha wangu ananiteni vya kutosha. Na mimi nataka nikafanye kitu kizuri tarehe 26 na nitafanya kitu kizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo dozi imepungua au bado unapiga masaa 6 yale yale?
Dozi inaendelea yani kama kawaida ni sasa tupoe.
Masaa ni yale yale.
Yale yale yani.
6.
Yaani napiga mazoezi fresh kabisa mwanangu.
Wewe unaweza ukacheza game tatu wewe.
Yaani sio game tatu, yani kwamba mimi hata round yenye round 12 mwana mimi na perform vizuri tu. Yaani nacheza vizuri kabisa yani kabisa yani. Yaani nacheza vizuri yani.
Sasa mimi katika uchunguzi wangu najua kwamba wewe ni mmoja kati ya vijana ambao ngumi tu sio sehemu ambayo unasema kwamba ndio kila kitu.
Yeah.
Una mambo yako. Una wale wanyama wenye mzuzu wale, si ndio? Unao mbuzi wangapi mwana?
Kwa sasa kidogo nilivyomaliza siku mzigo umeisha, ila na ndo biashara yangu. Shukuru Mungu. Mzee wangu anongesha sana. Yaani sisemi uongo faza kabisa.
Wewe una mbuzi wa kutosha?
Yaani ndo biashara yangu. Naenda Morogoro, naingia mikoani mikoani, sababu lazima nijichanganye, mimi mtafutaji bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa naingia afu biashara ni bi mkubwa. Kwa namsupport bi mkubwa. Kichopata tunagawana, namsupport father, namshukuru sana mzee wangu. Bwana mamako sasa hivi yuko hivi, basi nenda, kwa naenda shamba. Naita mbuzi, nauza mbuzi wengi. Hapa siku kwa juzi idi ya kuchinja nauza mbuzi karibia 100 na nyumbani. Alafu uzuri zaidi kwamba kwetu hapa uwanja wapo.
Wacha wewe.
Mzee kanungisha mbuzi.
Kwa mlichinjia pale kwenye matairi.
Pale pale, yani pale pale tunamwaga damu yani, pale pale yani.
Sasa mwanangu, mbuzi ukiwaleta watu hawaibi. Maana mbuzi
Hapa kwanza heshima, ninashukuru Mungu unapokaa nyumbani kwetu.
ndio maana umeanza ngumi wewe sababu ya mbuzi hawa. Adamu hujaanza ngumi kweli kwa ajili ya mbuzi hawa.
Hapana, hapana. Jamii inayonizunguka naishi nao vizuri. Kwa hiyo kwamba nashukuru Mungu kwamba sina ubaya na jamii. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuja kuiba nyumbani hawezi. Wanapaheshimu, tunaheshimiana nao. Kwa hiyo hata yule mwizi mwenyewe ana respect yule mwanetu bondia afu kwenda kufanya vitu kama hivi. Ila mwenyewe mwizi kwamba akija kuiba kwamba anachota nacho anakijua. Hatuwapigi ila tutamingiza kambini mule. Nafanya naye mazoezi. Ila kitoka hapo hatuiba tena, mimi naamini hicho. Kwa hiyo haibi yani pale kwetu. Hawaibi. Hawaibi.
Torres ilimshinda biashara Singida. Torres bado anaendelea na biashara yako Singida?
Biashara ya kuuza kuku.
Vipi? Umeua?
Msingi umekufa bwana. Nahitaji
Torres umetoka Mamtoni, umetoka kwa Mfalme Charles ukaenda Dubai kule, mzigo wote huu.
msingi umeisha bwana, si unajua majukumu mengi. Majukumu mengi. Kwa hiyo kama nitapata msingi inshallah tutaendelea na kazi kama kawaida.
Torres kasema anataka kuwa wakala. Kasema anataka kuwa wakala.
Kwa hiyo kweli unataka kuwa wakala, hizo biashara nyingine uzitaki.
Wakala bado mpaka baadaye baadaye, bado mi box anacheza ngumi kwanza.
Lakini kwa wakala ndo kazi yangu hiyo, nitakayetrain baadaye.
Mwanangu ukitaka kwa wakala ukaage kwa babu. Jipange kwa wakala.
Najua sisi tunatembea na Sagodi muda wote.
Lakini wewe maandalizi yako yako vipi Torres? Najua kwamba unataka kupoteza pambano lililopita na hii ni platform ambayo watu wengi wanaiangalia kwamba Torres, unajua kwamba pambano unaweza ukapoteza afu watu hawajui kama ulishawahi kupoteza.
Ya. Kabisa kabisa.
Lakini kuna pambano ukipoteza linakuwa mziki.
Kweli. Kweli kabisa. Ndio maana mara nyingi sana mechi hizi za dabi anazoziandaa promoter Meja Simunyo. Nashukuru nimekuwa nikipata nafasi ya kucheza na nimekuwa nikifanya vizuri.
Ndio.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nimshukuru kocha wangu Juma Chikagula, ananitrain vizuri, tunafanya mazoezi ya kutosha asubuhi, jioni. Umeona bwana. Kwa hiyo naamini tarehe 26 pale viwanja vya Leaders tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu hii ni mechi kubwa, sio mechi ya kitoto hii. Umeona bwana, hii sio mechi ya kitoto, hii ni mechi kubwa na mimi nimefanya maandalizi ya kutosha, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kufanya kitu kikubwa tu pale tarehe 26.
Wewe mwanangu naona ulipata namba yake yule dada wa kizungu? Picha.
Dada ya kizungu. Mbona ninazo namba zao nyingi tu, wenyewe ndo wanazitaka, sio mimi.
Sasa mbona uendi? Sizali na mentali ile mwanangu, unafanya nini hapa?
Bado mifumo tunaitengeneza.
Mfumo upi tena unasubiri Torres wakati tongo imeletewa mdomoni mwanangu? Shughuli zimekuja kabisa kwako.
Kweli, lakini ujue nchi za watu kuingia tu hivi hivi, ujue mpaka mtu anakuona uko nchi za watu, ujue ufanye kazi uache kazi. Yaani kuna prosesi nyingi sana.
Ufanye kazi?
Wewe huwezi ukapata nafasi tu ya kusema eti unaenda Uingereza eti kwa sababu una hela zako. Wangapi wana hela zao na kufika Uingereza hawafiki?
Hebu niambie hii, unakumbuka nini hii kitu katika hii video hapa? Unakumbuka nini? Hiyo.
Hapo nakumbuka mengi sana, nikikumbuka hapo. Sehemu hiyo haina nzi wala mbu. Hapo mchana huoni nzi wala usiku huoni mbu. Sehemu hii hapo.
Yaani kujichapa vibao hamna kujichapa vibao.
Kwa sio mchezo. Inanikumbusha mbali sana.
Lakini Torres una vitu vingi, na moja ya kitu ambacho unacho ni kwamba wewe mwenyewe ni platform. Yaani watu wakisikia Torres yupo hawajali umepigwa au umepiga. Katika mambo matatu ambayo unayo wewe Torres, moja ni kwamba unaweza ukaambia hata unapigana na Mandonga kakosa mpinzani na ukavaa gloves kwenda kupigana naye. Kwanza kwa nini yani wewe uogopi uzito? Unakubali tu kwenda kupigana katika uzito tofauti?
Ukiangalia mi boxing ndo maisha yangu. Alafu mi yani sinaga nidhamu za uoga yani katika maisha yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia hilo. Yani ndo maana nimeamua kuchagua huu mchezo. Yani mimi mchezo huu wa boxing sijaambiwa bwana twende ukafanye mazoezi upande na wewe ndege uende Ulaya. Mimi ni moja kucheza ngumi, lakini nikajikuta tu napata nafasi ya mimi kwenda Ulaya. Sijaja kucheza ngumi ili nipande ndege kwenda Ulaya. Nimekuja kucheza boxing ili nitatue matatizo ya maisha yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo yani boxing ndo ajira yangu, boxing ndo maisha yangu.
Yeah.
Ndio maana mpaka leo hii mimi bado nazitolea macho ngumi, na naamini zitanifikisha sehemu moja kubwa sana ambayo kila mtu hata kuja kuamini nilifika pale. Kama hivi leo watu waamini, da, huyu mtu bwana kashaenda Uingereza. Ukimwambia mtu hivyo anaona kama vile umeenda Morogoro au umeenda Msamvu hapo. Umeona bwana? Kwa hiyo yani ni jambo kubwa, kwa sababu kwanza kwa kuipata visa Uingereza, wengi wanaenda kutafuta visa, wanaenda kuomba visa, mtu analipia karibia 500,000, 600,000 na visa huipati.
Mtaji huo.
Umeona bwana, visa miezi 6 na visa huipati, unakuta pasipoti inarudi iko empty, haijagongwa visa wala nini, na hela yako ishaliwa. Umeona bwana, unaambiwa omba tena, ufanye tena maombi. Umeona bwana, kwa hiyo mpaka umepata ile visa ujue umesafiri kuelekea ile nchi, ujue ufanye kazi. Na unaweza ukaipata visa vile vile usipate nafasi ya kwenda kule, sababu kule nako kuna prosesi zake. Umeona bwana, bodi ya Uingereza wanaangalia nani wanataka kuja Uingereza, wamefanywa maombi bwana au fulani fulani, bwana huyu hajakizi vigezo vya kuja huko. Umeona bwana, unakataliwa kule na visa unayo, lakini unakataliwa kule na bodi ya boxing ya Uingereza. Umeona bwana, kwa hiyo huwezi ukaforce uende, lazima utumie tena njia zingine tena za wewe kushawishi ili uweze kufika kule.
Lakini umepasua.
Umeona bwana, lakini mimi nashukuru Mungu nimepasua, lakini nishahangaika mwenyewe tena kama hivyo. Visa ya kwanza imekuja, sijapata nafasi ya kusafiri, imeisha visa miezi 6 sijasafiri. Visa ya pili ndo nikapata nafasi ya kusafiri. Mwaka jana tena visa ya tatu nimeipata, umeona bwana, lakini nene sikupata nafasi ya kusafiri sababu mechi nilikuja kupata visa tayari mechi ishakaribia, kama mechi inapigana kesho kutwa, mimi ndo napata visa leo. Kwa hiyo nisingeweza kuondoka.
Mwanangu ulikuwa unaondoka tena, tungekoma.
Nilikuwa naondoka tena duniani.
Ungekuja na Nike kama 6 hivi. Atibu, kuna jambo ambalo tunalizungumzia hapa hasa katika mpambano huu na umeweza kutuwekea wazi, lakini mimi naamini kwamba wapo ambao wanalipia visumbuzi, na maana kwamba leaders pale huwezi ukatosha Watanzania wote, sio kila mtu ambaye atakuja hapo, wapo kwenye visumbuzi na vitu kama hivyo.
Ndio. Hawezi akatoa. Ni kweli.
Lakini katika jambo ambalo ningependa kufahamu kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam, mikoa karibu, na unajua kuna wale machizi ngumi anaweza akatoka hata nje kuja kuangalia hiyo ngumi.
Kweli.
Taratibu ziko vipi katika muda wa kuanza kupata tiketi? Kama nataka kubuki hizo meza zangu mimi na washikaji zangu, taratibu ziko namna gani na namna gani ambavyo naweza nikaingia katika ukumbi wa Leaders?
Kwa tiketi tunaanza kuziuza rasmi kuanzia Jumatatu. Tunaanza kuziuza na lakini kwa watu wa gym tayari tumeshawapelekea huko, na matangazo of course yatatoka hapa hapa, tutawatangazia watu. Kwa hiyo tutakuwa na namba maalum kwa wale ambao wanataka kubook meza. Faida ya meza inakupa nafasi kwanza ya kukaa na watu wako, yaani uliokaa nao ni watu ambao wewe unakaaga nao siku zote, hautakaa na mtu mgeni ambaye hujamzoea. Lakini
Kama sitaki kukaa na mapua, hawezi kuja kwangu kabisa.
huyo mtu sana huyo mtu sana Mafua
Ziba kokote lakini utamkuta.
kabisa. Ushaona? Na hata ukija unaweza ukaja labda saa 3 au saa 4 kutokana na mihangaiko yenu, bado mtaikuta nafasi yenu iko pale pale. Hautawakuta akina Mafua wametangulia, kwa sababu akina Mafua anakujaga saa 11 jioni. Ushaona, mapema sana. Kwa hiyo yeye kama ameingia VIP unajua utamkuta mbele, kwa sababu aliwahi kabla hata mechi hazijaanza.
Yuko tayari hata kuwafungulia kamba maasha, yeye afanye kazi yoyote pale.
Na Mafua katika hilo anajituma. Yeye Mwanza alitusaidia, yani tumesahau mabeseni, tunaona Mafua katokea na mabeseni. Bwana, umeona
Aliaficha huyo.
wewe umejuaje? Kumbe kaja kastadi. Hawa hawana mabeseni hawa. Kaondoka kaenda kanunua katuletea.
Wow.
Yeah, ana dedication ya hali. Kwa hiyo utakuta tu kama wale wamekutangulia. Wewe kweli ulilipia VVIP, lakini umekuja late kidogo. Watu watakuwa wako mbele yako na wewe ungependa ukae mbele. Kwa hiyo unapobook meza inakupa nafasi, ile nafasi yako uliochagua basi ni hapo hapo. Hata uje saa 4 usiku, saa 5 usiku, kwamba saa mimi nataka kuanzia kwa kianzia wakina Stumai Muki pale kwenda juu, ndo mimi nataka niingie uwanjani. Haina shida. Kija mapema. Kwa hiyo tutaweka namba ya simu ambayo watu watakuwa na buku hizo. Matangazo yanakuja of course, mta play. Lakini kwa wale wa VIP na maana tuna VVIP, tuna hizi meza, tuna VIP na tuna yes.
Na VIP. Na bei mshaziandaa? Ni bei gani? VVIP ni ngapi? VIP ni
VVIP ni 50,000. Hii inakupa ile ina seko ya ring, yani ndani ya ule ulingo pembeni yake, yani unakuwa majaji hawa, nyinyi mpo hapa.
ni 50,000 kwa kichwa, si ndio?
Hiyo ni 50,000 kwa kichwa. Alafu tuna hiyo ya tumetenga viti 200 tu, kwa sababu ili tutoe nafasi kwa wao wengine nao waingie kwa wingi.
Viti vingapi vinakuwa pale? Ina maana kama si group linakwenda pale.
Alafu tuna hizi meza, tumetenga meza 20 ambazo zenyewe zina accommodate watu 150. Alafu tutakuwa na ile VIP 20,000 ambayo yenyewe itakuwa na viti 1,000. Hii ndo tunategemea atakuwepo watu wengi. Lakini tutakuwa na mzunguko wenyewe na viti 3,000. Kwa hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka ni watu kama 5,000 mpaka 6,000, kwa sababu wengine huwa wanapenda hata akikuta viti akai wao
Anazunguka.
wanazunguka. Kwa hiyo kuna
Wakina Aristide Rubea hao.
ndio maana hata huku VIP na yenyewe tumewapa nafasi ya kuweza kuzunguka zunguka, yani hata kokote, yani amelipa VIP lakini asibanwe kukaa kwenye kiti.
Kokote aende.
Unajua wale wa regular siku zote wao wana nafasi ya kuzunguka tu, kama kule kusema kule kwenye moshi mwingi, kule anaua mbu kule.
Adamu wewe umefurahi sana. Wewe umefurahi sana. Haikosekani hiyo kule.
Yeah, ikosekani.
Lakini kote bwana kwenye mpira wa miguu kwenye nini haukosi yani hiyo sehemu. Uongo.
Sababu tiketi yenyewe bei rahisi 5,000 tu, 5,000 si chapu tu. Unakaa nyumbani hiyo tarehe 26 ni mapema tu. Sababu 5,000, yani naambia ni 5,000 sio kwamba sio ni hela kubwa, kwamba ukijichanga usiku zobakia unakuja kuangalia ngumi.
Una uwezo basi lipia ngamuzi cha Azam, angalia mawe afu ona tunavyokanyagana vitasa kweli yani. Yaani kwamba Azam amerudi, kwamba amerudi kwamba amekuja na kizazi kipya, amekuja na generation ambayo inakuja kuonyesha kazi.
Kabisa.
Hiyo tarehe 26 mimi naamini hicho.
Hivyo karata yako unaitupa wapi kwa Ibra na Simu? Wewe niambie tu karata yako unaitupa wapi kwa ile game?
Eh bwana,
Yaani unaionaje ile game? Ile main card unaionaje?
mimi ameni kadi nzuri kwanza, Meja kaka ameni kadi nzuri, tavutia watu wengi. Yaani mimi ni kadi nzuri, lakini mimi siwezi nikasema kwa Ibra na Nasibu. Yaani mimi ninacho moyoni kwangu, siwezi nikasema hapa.
Unaamini?
Na mimi moyoni kwangu ni kwamba yote yatakayotokea ameshinda basi Mungu tukampa riziki yake ya kufanya vizuri, mimi naamini hicho.
Utaniambia off record. Bwana wewe Torres vipi? Unaionaje ile game ya kwanza ile?
Hiyo menikadi.
Main card ile.
Menikadi ni nzuri sana kwa sababu Meja Simonyo hajawahi kuweka menikadi au hajawahi kuandaa pambano lolote lile ambaye ni la ujanja ujanja. Yaani kila mechi kwake ni yani ni menikadi.
Wewe wapi karata yako unaitupa wapi?
Kwa hiyo yani mimi kalatangu mimi naitupa kwangu kwa sababu mwenyewe sikio na kibarua.
Wewe una kibarua kwenye ile main card unamtupia nani?
Kwa menikadi wale wacha wapigane tu, yoyote atakayeshinda inshallah.
Yoyote.
Yeah.
Na hii ya pili watu wanasema wana kiu ya kumuona Mfaume, hawajamuona muda mrefu sana. Unadhani Mfaume na yule Malawi?
Mfaume na nani? Malawi. Da, hivi kuna Malawi gani ambaye ashawahi kuja Tanzania hapa akatupigia Mtanzania wetu?
Si alikuja yule nani yule? Yule anayevimba kila wakati yule, yule kijana Cosmas Cheka yule.
Nani? Yule nani yule Fili.
Enoch Phiri.
Pili.
Feel
Ingekuwa Fili kweli pale tungejua kazi ipo. Lakini kwa huyu hapo anaocheza Mfaume, huyo mbona tunampa raundi zake mbili tu, raundi yake ya tatu tunamtupa.
Mfaume si alipigana yule mtu ambaye akiweka gadi kichwani inaziba mpaka kiunoni, Chikonde, au umemsahau?
Lakini alipigwa. Lakini alishinda Mfaume.
Aliweka gadi hapa inafika mpaka huku.
Yeah.
Hamna ngumi.
Lakini Mfaume alishinda. Yeah. Kwa hiyo hata hii hapa Mfaume atashinda vizuri tu.
Kabisa.
Yeah.
Na hii hapa hii kuna ngumi hapa inazungumzia ya wale madada.
Lole Jafet na huyo nani?
Kwanza ya Loren na Bwanga.
Na Bwanga. Yani ndio maana nikakwambia zote menikadi. Watapigana, yoyote atakayeshinda inshallah.
Yaani wao watapigana lakini uone yani katika kipimo chako kama bondia ukichungulia hapa kati ya Loren na Bwanga.
Yani ya kabisa. Siwezi kusema Lole wala siwezi kusema Bwanga. Wote ni mabondia wazuri, wote ni wakali, watapigana. Lolote litalotokea litaamuliwa hapo tarehe 26.
Bwana mna nye fiksi sana Adam.
Baba.
Hapa kuna Stumai Muki, hapa kuna Sarah Alex.
Sawa. Mimi baba labda nikwambie kitu kimoja. Sababu hao wote mabondia mpaka Meja kaapa fight manake wanafanya mazoezi wako fit. Kwa mimi hapo sisi sibezi kwa Stumai Muki, sibezi kwa Sara Alex.
Aso kubezi, wewe si unaangalia ngumi?
Yani mimi naangalia. Kwa mimi nasema yani tarehe 26 itajulikana, yani labda nikwambie hivyo, tarehe 26 ndio itajulikana nani atashinda na yote wawili.
Mabondia wana fiksi sana, yani hawataki kufunguka kabisa, maana anaogopa blaza au sister pale atamwambia mwanangu uliniua basi na mimi nakuua kama namna gani vipi. Lakini bado tuna dakika 10 za kuweza kumalizia kipindi. Tunaenda kwenye break, tutarejea hapa ili kuhitimisha yale tulionayo. Well, tunarejea na tuko katika ngwe ya mwisho kabisa nikiwa na mabondia hapa Torres pamoja na Adam na mratibu wa Peak Time Promotion Bwana Khatib. Sasa Adam, niambie, tumezungumza maneno mengi sana na mara nyingi mimi neno huwa nalisikia kwa mabondia. Avuki raundi ya kwanza, avuki raundi ya pili, nitamuua. Yaani huwa nalisikia. Na katika watu ambao wanakuwa na bahati sana ni mimi hapa. Mkitoka ulingoni tu, wakati mwingine hata hujamaliza, muulize Torres, waga akigeuka kwenye kona na niona pale pale natangaza. Huwa simuulizi swali. Huwa tu namwekea macho. Imekuwaje? Sasa hebu niambie. Wewe hapa yani unatuhakikishia vipi kwamba pamoja na haya mapambano mengine ambayo tunasema makali, yani nini kituvutie tuanze kuja kuangalia game yako wewe na mpinzani wako ambao umesema kwamba utamuua au utafanya?
Mimi simu nitamuua sababu ule mchezo mimi nitampiga. Nitampiga, yani nitampiga kwa sababu ile kaingia sehemu ambapo kwamba mimi mwenyewe sielewi, yani ya kwanza. Yaani kaingia sehemu ambapo kwamba hakuna mtu aliyevunja rekodi yangu. Kwa hiyo nikakanyaga, yani chaka aloingia cha kalamu. Kwa mimi naamini kwamba tarehe 26 mimi Abdalla Ponda ni kazi anayo. Nampa
Lakini bingwa wa body punch yule sasa una uvumilivu huo?
yani so body punch kokote mimi nampa ruksa. Yani yeye acheze mchezo wote. Kwanza namwambia akimbie, arukiruke, ataka tustiki tutapigana, ataka tembea tutapigana tu. Yani iko akubaliane na matokeo yatakayotokea hapo. Kwa mimi siamini kwamba nilipiga body punch nitashuka, hapana. Siamini yani kwamba yeye akikimbia mimi nipo naye. Yani nakula naye mguu sahani moja. Yani hapo ndani na deny, yani kila napoenda mimi nimo. Kwa Mimi simwache ni tarehe 26 mimi nipo naye.
Kwa hiyo tutegemee kwamba raundi inakamilika au raundi inaisha kabla ya muda?
Mimi sisemi nitapiga knockout round ngapi, ila mimi nakwamba nasema kwamba nitaonyesha mchezo mzuri dhidi ya mpinzani wangu Abdalla Ponda. Kwa maana jana mimi nafanya mazoezi. Kwa mimi akifanya mistake mimi nafanyia kazi. Akikosea mimi nafanya kazi. Namaliza. Kwa mimi simwambii nitampiga kila round ngapi, ila kwamba ajiandae, yani kwamba akijua lazima mimi nimpige yani. Kivyovyote vile.
Baraka Mazola uzito mko naye sawa?
Uzito sawa kilo 53.
Safari hii umepata pambano la kwako.
Ya kabisa.
Eh?
Kabisa.
Maana isije mimi ninachokiogopa. Wewe mwanangu sana unajua. Mimi sitaki mambo ya ndonga yale unajua.
Kabisa. Sasa ndonga yule kilo 58 yule kilo 58, mimi kilo 52.
Eh? Hivi ile ndonga siku kilitokea nini kwa dhali kweli? Eh.
Kwa hiyo yani uzito yani yule super fedha, mimi flyweight, ya uzito mbali sana tumeachana.
Sasa kwa nini siku ile kwa nini kunyoosha tu?
Sema nini?
Yaani ukaamua kuchilia. Yaani kwamba ile kabla kwa nini kusema tu kwamba nimeacha?
Basi tu si nilikuwa nishavurugwa, si unajua kichwa changu hakina ubongo. Kwa swala la kushuka ni la kawaida tu hilo.
Ulikuwa umejua kabisa, ulikuja kushtuka nyumbani kwamba yani nimechukua zangu time kwa sababu sehemu iliyopita mimi nilikuwepo, unasema nendeni mkapiga nenyewe kama na ngumi nyepesi.
Mimi nimeshuka tu, nimeamua kushuka basi. Nilichokifanya mimi nishamaliza basi, vingine mtaendelea nyie. Ya.
Kwa hiyo hii utegemee kupata uzito, yani ngumi ambayo itakuwa na uzito ambao unaweza ukakupa nani majeraha.
Kwa hiyo kabisa nashukuru Meja Simonyo kwa kunipa hii hapa nafasi. Naamini Meja Simonyo amekuwa akiniamini mara nyingi na ni dabi nyingi tu anazokuwa akinipa, na mara mwisho nimecheza mechi mwaka jana ile. Ilikuwa mwaka jana ile mwaka juzi ile.
Kigamboni eh?
So hiyo ya Kigamboni kwa mwaka juzi. Mwaka jana ile ilikuwa mara mwisho ilikuwa Morogoro ile mwezi wa 4.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, hiyo ndio ilikuwa fight yangu ya mwisho kwa Meja. Naenda kucheza na yule bondia Manzese yule, nimempiga vizuri ndo kanipa safari ya kwenda Dubai. Umeona bwana. Kwa hiyo naamini hapa kwa Baraka yuko vizuri lakini sio kwangu, hii naenda kujirudia tena.
Kwa hiyo hapo unatafuta safari ya wapi kwa Baraka Mazola? Maana Baraka yuko vizuri. Haiwezekani.
Mwanzo nimempiga na hii naenda kumpiga tena. 2016 nilimpiga yule.
Bwana miaka mingapi yule? Hivi unajua ndo alikuwa mshamba anaanza tu ile siku.
Alimaliza raundi. Alikuwa mshamba na mimi mwenyewe nilikuwa mshamba. Wote tulikutana washamba lakini mimi nikawa mjanja kwake. Na hii hapa sasa.
Kashapanda ndege Baraka eh.
Yule alipanda ndege kupitia mgongo wangu. Hiyo safari alienda yeye itakuwa niende mimi, sema malipo yakawa madogo kwa sababu mimi sio mshamba wa kupanda ndege.
Eh.
Nilimwachia yeye kaenda hiyo mechi alienda Urusi, hiyo nitakuwa nikapigana mimi na bondia Olwa Isa kutoka Syria. Mechi ilipigikia Urusi Moscow. Umeona bwana. Mimi malipo akashinda kapigwa knockout.
Akashinda kwa knockout.
Kapigwa knockout raundi ya pili. Umeona bwana, ndio mechi yake ya mwisho alienda kucheza huko, karudi hapa. Hamna mechi yote alocheza hapa. Kwa hiyo yupo tu ana relax. Umeona bwana, sijui kacheza fight zake sijui mbili, sijui moja, za Mbeya hazina hata majina. Kwa anakuja kukutana na mechi ya kwanza. Yaani anakuja kukutana, anamecheza fight 11, akashinda mechi 7, akapoteza mechi 4. Anakuja kukutana na fight hii hapa ya 12, ambaye fight yake ya kwanza kwa ugumu ndo anakuja kukutana na yeye.
Wewe unataja rekodi za mwenzako, mbona kwako zitaji?
Za kwangu, zangu zinajulikana.
Eh.
Zangu zinajulikana, nani asizijua rekodi zangu? Kwa hapo
Wala atiwe Torres bwana na vitu vingi na mtamani sana katika hivi wewe hii ni lini?
Tarehe 25 itakuwa Ijumaa.
25. Mmoja wa wazungumzaji wakubwa Torres atakuwepo pale juu.
Hatakuwepo.
Maka ona kamkande mwenzake sana na hajafika hapo.
Unajua hata unamuona Torres kwenye fight zetu nyingi sana kwa sababu ya vitu viwili.
Ndio.
Moja ni ile nidhamu ya muda, umeona hata leo
Yeah. Yeye kafika mapema mno.
mapema kabisa.
Yeah, Torres hilo nimempongeza.
Lakini pili ni jinsi ambavyo anakutana na, yaani unaweza ukamwangalia katika jicho la tofauti la usela au vipi, lakini mtaani ni mtu ambaye ana kijiji chake. Yaani kuna siku tumeandaa fight kwa zile activation za mtaani, tumefika kwenye mtaa wake ndo nikakutana na hiyo ubabe tu, ndo
Ndio nilipata hilo neno sasa.
yani ndo nikakuta aise kile kijiji sio kawaida.
Eh.
Kabisa. Mabibu hapa katika aise.
Inabidi akina Musa akamtembelee Torres.
Yaani unajua
kabisa.
Eh?
Wafanye hivyo.
afu ni watu wa aina tofauti ya wanu wa mama, watoto, afu wote ni ile ni Torres akisema ubabe tunasikia ubabe tu. Aise.
Mwana sana.
Naishi nao kweli.
Kwa hiyo unakuta hata mabondia ambao tunawapa fight, kikubwa tunachozingatia sisi ni nidhamu ya mchezo wenyewe, nidhamu yake ile ya personal. Ukifuatilia mabondia wetu wengi, hata akija hapo utasikia shikamoo brother Patrick.
Yeah.
Sio vipi, yani ni yale mazingira ambayo anakuwa na.
Pamoja na mabondia tunawajua vitu vyao, lakini inapokuja swala la fight zetu sisi, nidhamu inatakiwa iwe.
Bwana mwasifu mzazi kaja kavaa suruali. Bado mbarukueli tu.
Putin. Putin.
Putin kapiga suruali. Kamwaga sana vitu hapa na Super D. Yeah.
Putin ana mambo. Kwa hiyo unakuta kuna swala hilo, lakini kubwa ni ile tunaangalia wale mabondia kama mtaa wake unamkubali, maana yake ana mtaa unawasilisha Watanzania wengi sana. Haiwezekani huu mtaa mzima ukawa unamkubali huyu mtu afa akawa sio bondia mzuri. Yani there's no way. Na ni kweli, basi ndio unaona matokeo yake hapa.
Ndio.
Mabondia wote ambao tunaona ni Mandonga. Meja alimchukua Mandonga kwa sababu anakwambia siku ya kwanza ameingia Msamvu kamkuta amezungukwa na watu kama 12 hivi.
Napiga story.
Na bondia ndo yule pale. Bondia. Na ni kweli, yani tukajionea wenyewe kwa macho, kuja kupima uzito amekuja na watu kibao wametoka nao Msamvu.
Wala usinipe kumbukumbu. Mimi ndo nilikuwa pale juu pale. Ule umati ule na ile message niliyoipata pale.
Umeona eh?
Ile ndo pambano nadhani nilikuwa na Aidan na Ali Kamwe.
Na Magambo ile. Yes.
Nikamwambia jamani, huyo bondia huyo akivuka raundi mimi naacha kutangaza ngumi.
Kumbe wewe ndo mchawi wake.
Hasikuwa mchawi, lakini sio nimempeleka duniani.
Ah, kabisa.
Kwa sababu vile ambavyo nilikuwa nimekutana navyo nje. Na ile amsha amsha yake yani. Jinsi alivyokuwa kapania. Alafu anaenda pia na yule Mkuria, yule Mkuria kama vile yani ajui anaenda kufanya nini. Sasa nikaona kuna ngumi moja kwanza Mandonga aliguswa tap akatikisika hivi. Nikasema bwana hadi Aida ananiambia mbona kama kweli. Ya pili, ile ya tatu ile na Mandonga sasa baadaye baada ya kumwangalia refa kwanza anaangalia mashabiki. Kuna
Kuna lolote huko?
lakini kumbe na utamu wake. Kumbe na utamu. Hivi ukipigwa knockout pale nini unachokisikia unapokuwa chini? Yaani ushakula kidevu, right hiyo.
Yaani ukipigwa kidevu yani pale. Yaani kama vile umepigwa mtama yani katika miguu yani. Wewe unajikuta tu upo chini, lakini hujui ni ngumi gani iliyokupiga
Na huku unakuwaje kichwani? Yaani huku ndani sasa, yaani fikra ile.
kichwani.
Maana unaona kama vile mkiamka mna yaani wanakuwa kama
Unapotea,
Wana wengi fulani.
lakini kabisa.
mawasiliano hayasomi. Mawasiliano hayasomi mpaka urelax kwanza, sababu damu inakuwa kama imepanda juu. Umeona bwana, mpaka urelax damu ishuke tena mpaka miguuni huko, ndio unakuwa una uwezo wa kulikava.
Sasa unapataje maumivu wakati hauna
Kwa sababu ukinyanyuka haraka haraka vile ndio unakuta mtu anayumba anayumba, bado miguu haijawa na mawasiliano, ukanyaga chini. Ah bwana, hapo umekanyaga hapa, si wajua.
Sasa wewe huna ubongo unayumbaje? Na message inapewa kwenye ubongo.
Hata damu ninayo, ubongo sina.
Wewe hata kwenye sparring ushawahi kupigwa kitu kikakubali?
Inanikuta ile uvumilivu. Inanikuta. Lakini sijakuja kutokea katika mechi zangu nikapigwa nikashuka, hapana. Lakini katika sparring sometimes moja nakutana nayo. Ila nakutana labda kilo amenizidi, lakini sio kwamba kilo zangu anipige mshindo kama huu, hapana. Ila kwa kilo zilizozidi na yeye nikutana na chuma kwa nikasema nilikuwa nakaa pembeni kwanza kidogo. Kwanza nilisikia bondia mmoja aitwa Mkongo Wii kama unamfahamu. First time anakuja pale gym akacheza na sparring. Sija kushuka ni. Lakini yule jamaa alinipiga. Lakini nikaendelea, alinihesabia akasema yes, au ndo wanaume kweli, nikanyanyuka kidume bila alifahamu kolonga vaza. Lakini jamaa alikuwa na nguvu, si muongo.
Akija bado unafanya sparring tena?
Yule anacheza naye, ashajua tayari mfumo wake, anacheza naye kwa akili. Ya, anacheza naye. Ni mtu ambaye anacheza naye anijenga, anapokosea ananiambia, Adamu fanya vile, fanya vile. Nashukuru Mungu nabadilika kwamba nikicheza naye napata vitu na vigain kutoka kwake.
Safi. Hatibu, mimi nikushukuru sana.
Ndio. Anashukuru.
Nikushukuru sana, nikushukuru kichwa kisicho na ubongo Faraji, nikushukuru Adam kwa kuweza kuwepo hapa. Unajua mimi nikifanyaga interview na watu huwa inaniuma sana nikiona wanapigwa. Msinitie aibu.
Ya, inshallah. Na tutaweza kukutia aibu kwa maana kwamba tunafanya mazoezi, tumwamini Mwenyezi Mungu utafanya vizuri tarehe 26. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini nitaleta ushindi. So vile vile kwamba unapofanya kitu kizuri hata jamii yako inakuwa inafurahi. Hata walokuzunguka vile vile, sio unarudi nyumbani umepigwa unataka kwa nani? Kila mtoto anajificha, mimi tumeenda kulicholesha. Lakini kwamba ukifanya vizuri, ile furaha hata kipita mtaani hata vitoto vinakushangilia. Unakuta ni unapata hamasa fulani. Kwa sababu
Utaki kutia Torres ya kushika ulingo afu watoto wanakushangaa.
sababu ile inakuwa mbaya ile ukishuka hata mamako anamwangalia vipi? Umepigwa
Torres mwanangu, neno la mwisho kwa wana hapo nyumbani.
Nyingine bwana, mimi napenda kuwaomba tu mashabiki wangu tarehe 26 hiyo waje kwa wingi pale viwanja vya Leaders.
Kama hatuweza kufika, unaweza ukalipia kingamuzi chako cha Azam TV ukaangalia burudani ukiwa nyumbani. Kingine, Meja Simunyu niendelee kumshukuru kwa kuendelea kuniamini kwenye faiti zake na kunipa faiti zake. Isitoshe, kama wanatokea wadhamini waendelee kumpa kampani Meja Simunyu, na pia waendelee kutudhamini sisi wengine tunahitaji udhamini sana sana, tuendelee kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hapa tulipo tu bila wadhamini hatuwezi kufika popote. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru wote wanaendelea kutusimamia. Niendelee kumshukuru kocha wangu Juma Chikagula na Chidi Mndewa, kapteni wangu na timu yangu ya City Center. Bwana, tuko pamoja. Hii inapaa kuanzia mikoa kote huko Morogoro, sijui Singida, huko kote mimi nyumbani. Kwa hiyo naamini watatupata hiyo tarehe 26 ndani ya viwanja vya Leaders hapo.
Umemsahau mtu mmoja tu. Yule mzee wa hivi vipi? Ngoja mtaje.
Nani?
Yule anayefanya hivi.
Mzee gani huyo?
Si yule wa hivi. Huyo mwenye vidude dude vitambaa vyekundu humu hivi nini vipi? Kuchanganya changanya mambo yule.
Ah, huyo mimi simkumbuki.
Shukrani sana, ni mabondia kadhaa ambao nimeweza kuwa nao hapa, Adam nikiwa naye pia Faraji Torres nikiwa pia na Khatib. Lakini kwa wale ambao mnataka burudani ya kweli tarehe 26 Leaders Club ndio sehemu sahihi, na wale ambao mnatafuta mbuzi sasa muungeni mkono bwana Adam ambaye ana mbuzi wengi sana nje ya ngumi, yuko kwenye mbuzi, mkimtafuta mtampata kwa Hatibu. Shukrani sana, tukutane wiki ijayo.